Mfamasia ni mtaalamu wa dawa za binadamu.
Okay.
Na tunavyozungumzia utaalamu wa dawa ni statement pana kidogo, kwa sababu tunaanzia kwenye dawa inapopatikana, kwa maana ya ile zile tunasema zile active ingredient. Kwa mfano kwinini inapatikana kwenye mti. Kuna mti ambao unatoa ile active ingredient ya kwinini. Kwa zile kazi za kuitafuta ile kwinini inapopatikana ni kazi za wafamasia.
Okay.
Ukitoka hapo unaenda hatua ya pili ya viwandani kuzalisha. Kwa hiyo wafamasia wanahusika katika kuzalisha dawa. Ukitoka hatua ya kuzalisha unaenda katika hatua ya kutunza na kusambaza. Mfamasia anahusika katika kutunza na kusambaza, tunaita mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya au supply chain.
Okay.
Ukitoka hapo sasa unaenda hatua nyingine ambayo ni kutoka pale imezalishwa, imetunzwa, inaenda kwa mgonjwa. Kwa mfamasia anahusika katika kuhakikisha kwamba anampa mgonjwa dawa sahihi na maelekezo sahihi ya kutumia dawa. Ukitoka pale kuna hatua inayofuata tena ya kumfuatilia sasa mgonjwa, kuona je, huyu mgonjwa ametumia hii dawa, imemsaidia, imeleta matokeo yanayotakiwa. Je, kuna madhara yoyote ambayo mgonjwa ameyaripoti? Haya madhara yameripotiwa, je, yanatokana na dawa au yanatokana na mgonjwa mwenyewe? Kwa hiyo huyo ndiye mfamasia.
Kuuza wale ambao tunaona kwenye maduka ya dawa wanauza.
Okay.
Sasa kwenye pharmacy hatusemi kuuza, kwa sababu unajua kuuza unaweza ukauza pipi, unaweza ukauza kiti, unaweza ukauza simu, unaona, tunaita ile ni huduma. Ingawa pia kuna ile entity ya kuuza, lakini inaambatana na huduma, kwa sababu haumpi tu mtu dawa, lazima umpe na maelekezo ya namna ya kutumia ile dawa. Ndio maana tunaitem zaidi kama huduma, ili mtu ajue kwamba anavyomhudumia, anavyompa mtu dawa, ana exchange na pesa ni sawa, lakini ile dawa haitamsaidia yule mtu kama asipompa inavyotakiwa. Kwa hiyo ni huduma kwamba lazima ampe maelekezo sahihi ya kutumia ile dawa, na kama yule mtu ana maswali lazima amuulize ili ile dawa iende kuleta matokeo yanayostahili, kwa sababu tofauti na hapo dawa inageuka inakuwa sumu. Yes.
Na kwa kukaza.